Pamoja na kuongezeka kwa shughuli za wakala wa miliki, yaani udalali, hakuna utaratibu mahususi wa kuratibu na kusimamia shughuli hizo. Kazi za wakala wa umiliki kwa muda mrefu zimekuwa zikifanyika kwa njia zisizo rasmi bila kuwapo na usimamizi madhubuti, na hivyo madalali kutumia fursa hiyo kujinufaisha badala ya kuleta tija. Madalali wa nyumba za kununua na kupanga, viwanja na mashamba hawatambuliki rasmi kutokana na kutokuwepo kwa mwongozo wa kuratibu na kusimamia kazi zao. Aidha, licha ya madalali kupata kipato kutokana na kazi hii, hawachangii ipasavyo katika pato la taifa kupitia kodi na tozo mbalimbali na kuwezesha miradi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi nchini. Ibara ya 22 kifungu cha kwanza hadi cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kuwa kila raia anayo haki na uhuru wa kufanya kazi na anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa ya kushika nafasi yoyote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. Ibara ya 23 kifungu cha kwanza hadi cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kuwa kila mtu bila kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa za kazi wanayoifanya na kupata malipo ya haki. Hivyo udalali unaweza kurasimishwa na kuwa kazi rasmi na hivyo kuongeza fursa ya ajira kwa wananchi.
Sekta ya milki inajumuisha wadau wengi ambao wanajihusisha na shughuli mbalimbali zikiwemo uendelezaji milki, usimamizi wa milki, uwakala wa milki ambao unajulikana zaidi kama udalali, lakini pia inahusisha shughuli za uchambuzi wa masuala ya fedha na uwekezaji kwenye sekta ya milki, uthamini na nyinginezo.
Na hata sisi kwa upande wetu wa Zanzibar tunataka kulirasimisha na tushaanza kuchukua hatua.
Sisi kama kamati na hasa kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa kamati tunapongeza sana juhudi za serikali chini ya Mheshimiwa Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoboresha maeneo mbalimbali katika sekta mbalimbali ikiwemo hii ya ardhi. Leo tuna ndugu zetu hapa ambao ni mawakala ambao wenyewe wanashughulika zaidi na milki.